Katika kutekeleza majukumu na maendeleo endelevu ya taifa letu la Tanzania. Pamoja na kumpongeza, lakini mimi vile vile napenda nichukue wasaa huu kuwapongeza ninyi wanahabari kwa ujumla kwa kazi kubwa vile vile mnayoifanya ya kusambaza habari za maendeleo ambayo yanatokea nchini kwetu Tanzania, hususan katika kipindi hiki cha miaka 4 ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais wetu mtukufu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Leo tutaeleza utekelezaji wa majukumu na mafanikio ya Wakala wa Vipimo. Wakala wa Vipimo ni taasisi ya serikali, naomba mlielewe hilo. Na shughuli za Wakala wa Vipimo ni shughuli mtambuka. Ukienda katika nyanja zote za uchumi huwezi kukosa vipimo. Vipimo ni kitu muhimu sana katika utekelezaji wa uchumi wa nchi. Sisi Wakala wa Vipimo tunasema hivi, bila vipimo huwezi kuwa na uchumi sahihi wa nchi, kwa sababu vipimo ndivyo vinavyokupa uhalisia wa mwenendo mzima wa uchumi wa nchi. Mathalan, unaposema tumesafirisha tani 200,000 za korosho, tani zile za 200,000 umezipata vipi bila kuwa na vipimo sahihi ambavyo vilikupa hizo tani? Unaposema nchi mwaka huu imeuza tani kadhaa za bidhaa nje ya nchi, hizo tani kadhaa unazipataje? Lazima uwe na vipimo sahihi ambavyo vitakupa vigezo vya kutoa hizo takwimu sahihi. Sasa nini tumefanya na nini kimeleta maendeleo tumetekeleza katika awamu ya 4? Kama nilivyosema, vipimo ni swala mtambuka. Katika ukienda sekta zote za uchumi wa nchi, lazima utakumbana na vipimo. Nikianza na swala moja la madini na vito vya thamani. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa hii serikali ya awamu ya 5, imepata mafanikio makubwa sana katika uuzaji wa madini na vito vya thamani. Lakini imepata mafanikio kutokana na matumizi ya vipimo sahihi. Ninyi ni mashahidi kwamba huko nyuma madini yalikuwa yakitoroshwa, yalikuwa yakiuzwa bila kutumia vipimo sahihi. Na mfano dhahiri, mnakumbuka madini yaliyokamatwa pale uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport. Wale waliokuwa wanasafirisha walidanganya vipimo, lakini wakala wa vipimo ilikwenda pale na kuhakiki vipimo na kutoa vipimo sahihi na ikaleteleza serikali kupata gawio sahihi. Sasa hilo ni fanikio kubwa, lakini hilo tu halitoshelezi. Ni kwamba serikali hii ya awamu ya 5 ilipoingia madarakani ilitupa sisi wakala wa vipimo takriban shilingi milioni 500. Hizi shilingi milioni 500 zilikuwa ni za kununua vigezi vya kuhakiki mizani zinazotumika kupimia madini. Haijawahi kutokea katika taifa hili pesa nyingi kutolewa kwa wakala wa vipimo kwa kufanya shughuli hiyo. Na hii imeleteleza sasa katika vituo vyote mnaona vinaanzishwa vya uuzaji wa madini. Tunaweka vigezi pale vya kuhakiki zile mizani, na lengo lake ni nini? Ni kuhakikisha kwamba madini yanayouzwa kwenye vile vipimo, vile vituo ambavyo vimejengwa yanauzwa kwa vipimo sahihi. Kwa hiyo hiyo ni sekta moja haijawahi kutokea nchini. Tukapewa pesa hizo kununua vigezi vya madini ili kuihakikishia serikali kupata pato stahiki. Lakini vile vile katika sekta ya maji, ninyi ni mashahidi waandishi wa habari, sasa hivi kuna miradi mikubwa sana ya maji inayoendelea katika nchi nzima katika serikali hii ya awamu ya 5. Haijawahi kutokea nchini. Lakini ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji kulingana na vipimo sahihi, lakini vile vile serikali inatoa maji na kupata pato sahihi, serikali hii ya awamu ya 5 ilipoingia madarakani iliipa wakala wa vipimo shilingi vile vile takriban milioni 500 ili kununua kipimia mita za maji au dira za maji ili kuhakikisha kwamba mtumiaji wa maji ikiwemo sisi tuliopo hapa ndani tunalipa bili zetu za maji kwa uhakika na tunapata maji kwa kiasi ambacho tunalipia. Lakini vile vile serikali ambayo inagharamia miradi mikubwa hii ya maji ili iweze kupata pesa stahiki za maji yanayotuuzia sisi wateja. Kwa hiyo haijawahi kutokea, niwaambie waandishi wa habari, katika miongo yote iliyopita Serikali kutoa pesa hizo ili kuona kwamba maji yanagawiwa kwa vipimo sahihi. Kwa hiyo hilo ni fanikio kubwa sana. Lakini vile vile waandishi wa habari niwaambie, katika sekta ya mafuta. Sekta ya mafuta ni sekta muhimili mkubwa sana katika uchumi wa nchi. Usipoihakikishia usalama wake, basi utakuta wananchi wanalalamika na serikali haipati tozo sahihi. Kwa hiyo serikali hii ya awamu ya tano ilipatia wakala wa vipimo pesa, tukajenga kituo kikubwa sana cha kuhakiki malori yanayobeba mafuta pale Misugusugu mkoani Pwani. Kituo kile kimeigharimu serikali takriban ni bilioni 6. Lakini lengo lake ni nini? Ni kuhakikisha kwamba mafuta yanayosafirishwa nchini yanasafirishwa kwa vipimo sahihi. Na magari yale sio tu ya ndani ya nchi, lakini hata magari yanayotoka nchi za nje, Rwanda, Burundi na Kongo, yanahakikiwa pale Misugusugu, alafu yanakwenda kupakia mafuta bandarini, yanasafirisha. Lakini hiyo sio kuhakikisha tu usahihi wa mafuta, lakini vile vile ni kurahisisha ufanyaji wa biashara. Haijawahi kutokea hapa nchini. Katika awamu zote zilizopita, ndugu wanahabari, niwaambie, tulikuwa tunatumia kituo chetu kidogo sana kilichoko pale Ilala ambacho kilikuwa kinahakiki magari mawili, matatu au manne kwa siku. Lakini sasa hivi wakala wa vipimo inaweza kuhakiki magari mpaka 70 kwa siku. Haijawahi kutokea nchini kwa kiwango kikubwa cha aina hiyo. Hii maana yake ni nini? Ni kwamba wafanyi biashara ambao walikuwa wanacheleweshwa sana, sasa hivi watahakiki magari kwa haraka zaidi, watakwenda watapakia mafuta kwa haraka zaidi, na mafuta yatasambazwa kwenda mikoani ili kuona kwamba biashara na wazalishaji au wasafirishaji wanafanya biashara zao kwa urahisi. Haijawahi kutokea hiyo tangu nchi hii imepata uhuru. Lakini vile vile niwaambie waandishi wa habari, serikali ya awamu ya tano inajikita katika uchumi wa kati unaoletwa na viwanda. Sasa jukumu la wakala wa vipimo ni kuhakikisha kwamba bidhaa zote zinazozalishwa viwandani zinazalishwa kwa vipimo sahihi, ikiwemo maji, ikiwemo magodoro, ikiwemo mafuta, ikiwemo unga, ikiwemo mchele. Niwaambie waandishi wa habari, mtu anayezalisha mchele bila kuwa na vipimo sahihi atatupiga. Lazima atumie vipimo sahihi. Akisema kilo 5, basi mchele uwe kilo 5 kweli. Nani anayehakikisha hilo? Ni wakala wa vipimo. Sasa wakala wa vipimo tumewezeshwa, tumepewa zana za kisasa za kuhakikisha kwamba mizani zote katika viwanda na katika sehemu za biashara zinapima vizuri. Hii maana yake ni nini? Kutuhakikishia sisi walaji kwamba tunapata bidhaa kulingana na pesa yetu au thamani ya pesa yetu tunayoitoa. Lakini vile vile ni nini? Ni kuihakikishia serikali inapata mapato stahiki ya kodi katika bidhaa zinazouzwa. Lakini vile vile, ndugu wafanyabiashara, waandishi wa habari, niwarudishe nyuma tena. Serikali imeiwezesha wakala wa vipimo katika ile sekta ya mafuta tena. Sio kupima tu yale malori, lakini mafuta yanayoingia nchini. Pale bandarini, wakala wa vipimo tuna wataalamu ambao wamesomeshwa na serikali hii kuhakikisha kwamba mafuta yanayoingia nchini pale bandarini yanapimwa kwa uhakika na yanasambazwa kwa uhakika. Taasisi yetu ya kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania, taasisi yetu ya usimamizi wa mafuta EWURA, wanapata data sahihi kutoka wakala wa vipimo kutokana na vipimo sahihi vinavyopimwa pale bandarini kupitia taasisi hii ya wakala wa vipimo. Pale ndipo tozo sahihi la serikali linapotolewa kulingana na vipimo sahihi. Lakini vile vile niwarudishe nyuma tena katika sekta yetu ya kilimo. Sekta ya kilimo ni sekta muhimili, tunasema karibuni 80% ya wananchi wamejikita kwenye kilimo, na uchumi wa viwanda hauwezi kuendelea bila sekta ya kilimo. Lakini sekta ya kilimo lazima iweze, sekta ya kilimo, sekta ya viwanda lazima iwezeshwe na sekta ya kilimo. Lakini sekta ya kilimo inawezaje kuilisha sekta ya viwanda bila kuhakikisha kwamba bidhaa zile zinazozalishwa zinapelekwa viwandani kwa vipimo sahihi? Kwa hiyo ndugu zangu wanahabari, sisi wenzenu wa wakala wa vipimo tumejikita katika kuhakikisha kwamba uuzaji wa mazao ya shambani yakiwemo korosho, pamba, alizeti, ufuta yanapimwa, yanauzwa viwandani kwa vipimo vilivyo sahihi. Na hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ili kiwanda kiweze kuzalisha bidhaa za usahihi, lazima zipate bidhaa za kilimo za usahihi. Ukisema kiwanda kinataka kuzalisha tani 100, lazima ipate tani zinazolingana za ulinganifu wa uzalishaji kutoka kwa mkulima. Kwa hiyo jukumu letu wakala wa vipimo ni kuhakikisha kwamba kila msimu unapoanza tunakwenda kuhakikisha kwamba wakulima wanapata stahiki ya pesa zao kwa vipimo sahihi ya mazao yao wanayoyauza. Hii maana yake ni kwamba viwanda viweze kupata malighafi zilizo sahihi. Viwanda visipopata malighafi zilizo sahihi, ina maana havitazalisha kwa usahihi. Mkulima asipopata gawio lake sahihi kulingana na bidhaa zake, atakata tamaa. Akikata tamaa, uzalishaji utapungua na viwanda vyetu havitazalisha bidhaa zinazokidhi viwango. Sasa hilo ni kwamba tunalitekeleza kila msimu unapoanza. Lakini niende vile vile katika kuangalia serikali yetu ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano imetuwezesha sisi kufanya haya yote kwa kufanya nini? Kwanza imetuwezesha katika vitendea kazi. Haijawahi kutokea tangu wakala hii imeanzishwa. Katika kipindi cha miaka 4 hii, wakala wa vipimo imeweza kununua, sasa hivi tuna magari 76 yako barabarani. Fikirieni ninyi wenyewe, taasisi gani imewezeshwa kiasi hicho? Na hii ni nini? Maana yake ni kwamba watumishi ni wachache.